Naam, karibu tena. Usiku huu Zuchu ameweza kujitokeza rasmi baada tu ya kiu ya mashabiki kutamani kumwona Zuchu alivyokuwa amependeza leo siku ya Idi. Hatimaye Zuchu ameweza kushindwa kujizuia na kuweza kujionyesha katika mitandao ya kijamii akiwa hapo nyumbani kwake. Zuchu alionekana akiwa anacheza nyimbo mbalimbali akiwa pamoja na watoto wa ndugu zake hapo nyumbani kwake, na Zuchu aliweza kuonekana akiwa anadansi amapiano, yeye pamoja na huyo mtoto wa ndugu yake walikuwa wakishindana, huku Zuchu akiwa amevalia abaya yake ya rangi nyekundu ambayo aliweza kununuliwa na mume wake huyo Diamond Platnumz. So bana, hatimaye tumeweza kumuona Zuchu alivyopendeza, amewaka kwelikweli leo siku ya Idi baada tu ya kuweza kula Idi mchana, na hatimaye ameweza kujitokeza usiku huu akiwa hapo nyumbani kwake. Walikuwa wamekusanyika ndugu mbalimbali na Zuchu alikuwa yuko hapo kwa ajili ya kuweza kupata vibe, kucheza nyimbo mbalimbali hapo nje nyumbani kwake usiku huu wa leo. Zuchu aliweza kujitokeza tena na mashabiki kuweza kumuona Zuchu alivyokuwa amependeza leo sikukuu ya Idi, kwa sababu tangu asubuhi hatujaona chochote kile katika mitandao ya kijamii, hatukuweza kumshuhudia Zuchu akiwa ameweza kujitokeza, na hatimaye usiku huu ameweza kujitokeza rasmi akiwa hapo nyumbani kwake na ndugu zake wa karibu, na Zuchu aliweza kuonekana akiwa anacheza mapiano vizuri kabisa kuweza kuwabamba ndugu zake usiku huo na kuweza kutrendi kwa hii video ambayo imeweza kuwabamba watu wengi sana. Zuchu akiwa anacheza mapiano akiwa na vibe kweli kweli hapo nyumbani kwake pamoja na ndugu wa karibu ambao wameweza kukusanyika hapo kwa ajili ya kuweza kucheza nyimbo mbalimbali usiku huu baada tu ya kuweza kula Idi vizuri mchana, na hatimaye Zuchu ameweza kujitokeza usiku akiwa amevaa abaya yake ambayo yenye rangi nyekundu, abaya hii ambayo Diamond Platnumz aliweza kumnunulia kwa ajili ya Idi, na hatimaye ameweza kujionyesha sasa, na sasa tumeweza kumuona Zuchu alivyopendeza leo siku ya Idi. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.